Unachokifanya kwa msukumo wa kumpenda Mungu, ukikifanya kwa uaminifu, ndicho kitakachomgusa Mungu na Mungu atayabadilisha maisha. Kornelio alikuwa anafanya sala kwa sababu ya kupenda Mungu, alikuwa anatoa kwa sababu ya kumpenda Mungu, lakini Mungu alipotazama akaona yule mtu bado kuna kitu kimekosekana kwenye maisha yake. Tazama gharama iliyotumika ili Kornelio apatane na Mungu, ilikuwa ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama mtu wa Mungu, nikutazamishe. Watu wanatembea siku mbili kumfuata Petro, siku mbili watu wanatembea wanamfuata Simoni Petro. Ni gharama kubwa. Lengo ni kumbadilisha maisha ya mtu aliyeugusa moyo wa Mungu. Kwa Mungu, sikiliza, kuna vitu fulani tunaviona ni vigumu sana, haviwezekani. Kuna wakati mwingine tunajiuliza, tunasema kwamba hiki kitu hakiwezi kuwa cha kwangu, kitu hiki mimi siwezi kufanya, kitu hiki mimi siwezi kupata. Sio kwamba huwezi kupata, unaweza kupata. Wewe unachotakiwa kufanya ni kushughulika na Mungu, kuhakikisha unagusa moyo wa Mungu. Mungu atashughulika na jambo hilo, hata kama ni kubwa kiasi gani, Mungu atashughulika nalo tu. Aliwatuma watu Yafa waende, ilikuwa sio desturi, ilikuwa si kitu rahisi, lakini watu walienda Yafa, tena mahali wasipopajua wanaenda kwa kuulizia, walienda. Unahitaji tu kumwamini Mungu, unahitaji tu kufanya vitu vya kugusa moyo wa Mungu, halafu Mungu atashughulika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama kitu kinachotokea pale. Matendo mema aliyoyatenda Kornelio yaliubadilisha mtazamo wa Petro. Yale matendo mema ambayo Kornelio alikuwa anayatenda ndio ulikuwa mtaji wa kubadilisha mtazamo wa Petro, hata akazinena habari njema katikati ya watu wa mataifa. Maana yake anatoka pale Yafa kwenye lile gorofa, na inaonekana hata kile chakula alichokuwa ametoa oda hakula tena. Clear hiyo. Alikuwa ametoa oda wamtengenezee chakula, lakini watu waliofika hakukuwa na moment ya kusubiri safari. Ni kwa sababu ya matendo ambayo Kornelio alikuwa ameyatenda. Invest in doing good things. Wekeza katika kufanya vitu vizuri, vitu vyema. Guse Mungu kwa maisha yako, mguse Mungu kwa mawazo yako, mguse Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Mungu atashughulika na wewe, atatuma mtu hata kama ni kutoka wapi, atashughulika na wewe. You never pay more cost than that you pay to touch God. Gusa Mungu, gusa Mungu, mguse Mungu, kuwa mtu mwema, kuwa mtu wa Mungu kweli kweli, fanya vitu vya kimungu, mguse Mungu kwenye maisha yako, na uokovu ulionao Mungu atashughulika na wewe, utashangaa. Matendo ya Ayubu na maisha ya Ayubu yalikuwa matendo ambayo yalimgusa Mungu kiasi ambacho Mungu alizungumza na shetani akamwambia, wewe shetani umetoka wapi? Umetoka wapi? Shetani akasema, mimi nimetoka zangu duniani kuzunguka zunguka. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Dunia haikuwa na Ayubu peke yake, walikuwapo watu wengi sana duniani, akiwemo na mke wa Ayubu na watoto wake na wake zao walikuwepo duniani, lakini Mungu akasema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana yake maisha yake yameugusa moyo wake, anajivunia, anajivunia maisha matakatifu Ayubu alikuwa nayo, Mungu akajivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, maisha matakatifu ambayo Ayubu aliishi ndiyo yaliyompa thamani katika dunia yote, kiasi ambacho Mungu alijivunia. Kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na umati wa watu duniani, lakini Mungu akajivunia Ayubu kwa sababu ya aina ya maisha aliyoyaishi. Yaliugusa moyo wa Mungu, yaliugusa moyo wa Mungu, yaliugusa moyo wa Mungu.
Yalimgusa Mungu na Mungu akajivunia maisha ya Ayubu, akajivunia maisha, akajivunia maisha ya Ayubu. Sasa nataka nikwambie mambo matatu, mambo yafuatayo haya, nenda uyafanye ili uuguse moyo wa Mungu. Nenda kayafanye mambo haya matatu ili uweze kugusa moyo wa Mungu, halafu maisha yako hataendelea kuwa vile yalikuwa, katika jina la Yesu. Haleluya. Na jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie mtu wa Mungu, nenda kalifanye kwa uaminifu, ongeza viwango ya kulifanya hili, halafu utakuwa umeugusa moyo wa Mungu sana, na Mungu atashughulika na wewe, hautaamini kwenye maisha yako, utashangaa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, nenda kawe mtu wa kutoa. Nenda kawe mtoaji mzuri, kuwa mtoaji mzuri. Nenda kawe mtoaji mzuri, toa, kuwa mtoaji mzuri. Pandisha viwango vyako vya kutoa, vile unavyojitoa kwa watu, vile unavyotoa hapa kanisani, ongeza viwango hivyo, utagusa moyo wa Mungu, halafu utashangaa kitakachotokea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni eneo ambalo lilimsaidia Kornelio na alilifanya vizuri sana na alifanya kwa uaminifu sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 4 utaona malaika anamwambia kwamba sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu unachokitoa huwa kinafika mapema na wewe ndio unaweza kufuata baadaye. Sadaka za Kornelio zilifika mbinguni hata wakati ambao yeye alikuwa bado hajawa na uzima wa milele ndani yake. Get this point. Sadaka za Kornelio zilifika mbinguni hata katika kipindi ambacho yeye alikuwa hana uzima wa milele ndani yake. Maana uzima wa milele uliingia ndani yake siku ile Petro alipofika katika ile nyumba akasema habari njema za Injili, halafu Kornelio pamoja na familia yake yote wakabatizwa, ndio uzima wa milele ukaingia katika maisha yao. Lakini wakati huo sadaka zake ziko mbinguni na zimekuwa ukumbusho. Haleluya, haleluya. Unapokuwa mtu wa kutoa, unapojifundisha na kuwa mtoaji, unaugusa moyo wa Mungu kiasi kwamba Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, anza kwa utaratibu mzuri na uweke utaratibu mzuri na unaoeleweka vizuri kwa ajili ya kumtolea Mungu, halafu na uwe na mwendelezo huo. Wakati unapomwabudu Bwana, fanya hivyo, utaugusa moyo wa Mungu na Mungu atashughulika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii inafanya kazi sana. Kama utaweka mpango kwamba mimi nitakuwa namtolea Mungu, nitakuwa natoa, labda ulikuwa na uwezo wa kutoa 200 kwa mfano, natoa mfano, ulikuwa na uwezo wa kutoa 200, ukasema mimi nataka Mungu na anisaidie niwe natoa 1000, niwe natoa 2000. Sikiliza, Mungu hatakupa 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatakupa 200, ndivyo alivyo, hatakupa 200, atakupa zaidi ya kile unachotaka kumtolea. Maana hatutoi chochote tulicho nacho, tunatoa sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unataka kumtolea Mungu 1000, hawezi kukupa 1000, atakupa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na utakuwa umeugusa moyo wa Mungu, na kwa sababu hiyo ni kanuni ambayo Mungu anaiheshimu, Mungu atakupeleka kwenye viwango vingine zaidi, kwenye viwango vingine zaidi. Hauwezi kuwa unahitaji kumtolea Mungu shilingi 10,000 halafu akakupa 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa zaidi ya 10,000. Kwa sababu wewe unataka kumtolea 10,000, atakupa zaidi ya 10,000. Maana Mungu anakupenda wewe, hataki utoe 10,000 halafu ufe na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. We are worshiping God which is not dictator. Mungu wetu sio dictator. Bwana Yesu asifiwe sana. Dictator yeye anajiangalia yeye. Mungu hajiangalii yeye. Mungu anatuangalia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama unataka kumtolea shilingi 10,000, Mungu atakupa zaidi ya hiyo. So tamani kuugusa moyo wa Mungu kwa njia hii.
Hili ni jambo la kwanza ambalo Kornelio alifanya na akaugusa moyo wa Mungu na Mungu akakutana na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Jambo la pili ambalo Kornelio alifanya na likaugusa moyo wa Mungu na Mungu akagusa maisha yake, Kornelio alikuwa mtu wa maombi. Nawe nenda kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa maombi ili uweze kugusa moyo wa Mungu. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa maombi. Angalia ukisoma ile Matendo ya Mitume sura yake ya 10 na ule mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura yake ya 10 na ule mstari wa 6. Ukisoma pale Biblia inasema yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda. Kwa sababu ya maombi yake kufika mbinguni, kwa sababu ya sala zake kufika mbinguni, angalia, Mungu anagusa maisha ya Kornelio, anamtuma mtu aende ili kuyabadilisha maisha ya Kornelio. Sasa hapa nataka uhakikishe kwamba unakuwa na tabia ya kumtafuta Mungu wewe binafsi. Kuwa na tabia ya kumtafuta Mungu binafsi kwa njia ya maombi. Sikizeni watu wa Mungu, maombi ya Kornelio ndiyo yaliyomgusa Mungu mpaka akawatuma watu waende Yafa kumwita Simoni Petro. Utakapoamua kuwa mtu wa maombi, yale maombi utakayokuwa unayaomba, ile bidii utakayokuwa unaitumia kumtafuta Mungu, ndiyo itakayomsukuma Mungu kuwatuma watu wa kushughulika na maisha yako. Ndio itamsukuma Mungu kuinua watu wa kuyagusa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza bidii ya kumtafuta Mungu, ongeza ratiba zako za kumtafuta Mungu, ongeza na uboreshe ratiba zako za kuomba ili Mungu akutane na maisha yako. Sasa unapoomba kwa mzigo, unapoomba kwa mzigo, maombi hayo ndiyo yanayomgusa Mungu. Unapoomba kwa mzigo, yale maombi unayoomba kwa mzigo ndiyo maombi yanayomgusa Mungu, na Mungu ndiye anashughulika na wewe unapogusa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la pili unalotakiwa kufanya ili uguse moyo wa Mungu ni kuwa mtu wa maombi. Jambo la pili unalotakiwa kufanya ili kugusa moyo wa Mungu ni kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Unaomba ni kweli, ongeza zaidi ya hapo. Kuwa mtu wa maombi. Weka utaratibu wa kumtafuta Mungu kibinafsi. Weka utaratibu wa kuweka bidii ya kumtafuta Mungu wewe binafsi. Wewe binafsi kuwa na shauku na Mungu. Wewe umebahatika, umeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Huyu mwenzetu Kornelio alikuwa hata Roho Mtakatifu hajapokea, lakini tu kwa sababu ya mafundisho aliyokuwa ameyasikia akawa mtu wa sala. Alikuwa anasali kwa dini yake, kwa dini yake tu akawa anasali. Kuwa na tabia ya kumtafuta Mungu, kuwa na tabia ya kumtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya ili uguse moyo wa Mungu. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya ili uguse moyo wa Mungu ni kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu, to become holy. Kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu. Invest in holiness. Kuwa mtakatifu. Utakatifu ni vazi linalomsaidia mtu kuonekana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapokuwa wanaendesha usiku, huwa kuna nguo mtu akivaa inakuwa rahisi kuonekana hata akiwa mbali. Zile nguo zinakuwa na reflector fulani, zikipigwa na mwanga zinaonekana, hata kama mtu yuko kule anaonekana kuna mtu kule. Nafikiri mnazifahamu reflector, wanapenda kuzitumia watu wanaofanya kazi viwandani. Ni kikoti fulani kina mistari ya kumetameta, kikipigwa na mwanga namna hii kinaonekana, hata kama mtu yuko mbali anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake yale ni mavazi yanayomsaidia mtu kuonekana kwa urahisi. Haleluya, haleluya.
Sasa utakatifu ni vazi ambalo kama ukilivaa, endapo utalivaa vazi hili, wewe utakuwa ni mtu unayeonekana kiurahisi sana mbele za Mungu. Vaa hili vazi la utakatifu. Ukivaa aina hii ya vazi, utaugusa moyo wa Mungu, utakuwa mtu unayeonekana kiurahisi. Ayubu ndicho kilichomsaidia. Tazama kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Na ndio baadaye Mungu akasema, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kwa nini hakuwasema watu wengine? Maanake lile vazi la utakatifu alilokuwa amelivaa lilimfanya aonekane zaidi na Mungu akajivunia. Haleluya! Vaa vazi la utakatifu. Utakatifu, utakapoamua kuwa mtakatifu mtu wa Mungu, utakapoamua kutembea katika utakatifu mtu wa Mungu, utakapoamua kuishi maisha matakatifu mtu wa Mungu, utaugusa moyo wa Mungu na Mungu atashughulika na maisha yako. Na hapa nataka nikuombe mtu wa Mungu, kubali kuishi katika dunia ya uovu, kubali kuishi katika dunia yenye maovu, lakini wewe usiwe muovu, usiwe muovu. Endelea kuishi katika dunia hii. Hii dunia ni dunia imejaa uovu. Wakati mwingine kila mahali ukienda unakutana vitu ambavyo havikusaidii kumpendeza Mungu. Wakati mwingine ukiwasha television unakutana vitu vya ajabu, ukiingia kwenye mitandao unakutana vitu vya ajabu, ukipita njiani unakutana vitu vya ajabu. Lakini hii, endelea kukaa katika dunia hiyo hiyo, usiruhusu maisha yako yawe na maovu, yawe maisha maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiishi maisha maovu hautaugusa moyo wa Mungu. Utakapoishi maisha matakatifu ndio utaugusa moyo wa Mungu, na unapougusa moyo wa Mungu, Mungu anashughulika na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka kila mmoja wetu aweke maazimio. Nimezungumza mambo matatu unayotakiwa kuyafanya ili kuweza kumpendeza, kugusa moyo wa Mungu na Mungu ashughulike na maisha yako. Jambo ambalo nataka kila mmoja wetu afanye, kila mmoja wetu nataka afanye, aweke maazimio. Kila mmoja wetu aweke maazimio ya kugusa moyo wa Mungu. Weka maazimio yako binafsi. Weka maazimio yako binafsi ya kugusa moyo wa Mungu ili Mungu aweze kushughulika na maisha yako. Weka maazimio leo. Mtu wa Mungu, weka maazimio leo kwamba ninataka kugusa moyo wa Mungu zaidi. Nataka kumgusa Mungu zaidi alivyomgusa miaka iliyopita. Nataka nimguse Mungu zaidi katika mwezi huu zaidi nilivyomgusa Mungu katika mwezi uliopita. Nataka nimguse Mungu katika maisha yangu yaliyosalia zaidi ya vile nimemgusa Mungu kwa maisha yangu yaliyopita, ili Mungu aonekane zaidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka maazimio leo, na baada ya hapo tena tukaombe. Mwambie Mungu katika kile ulichokiazimia. Maombi yetu tunayoenda kuomba wakati huu ni maombi tunaenda kuomba juu ya kile ambacho tumekiazimia mahali hapa, ya kwamba Mungu ashughulike na yale ambayo tumeyaazimia, ili kwamba atuwezeshe tuguse moyo wake, ili yeye aweze kuyagusa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.